Kama upo kwenye mahusiano na mtu mwenye sifa zifuatazo au characteristics zifuatazo, huyo mtu hakupendi, ikibidi achana naye kabisa. Sifa ya kwanza kabisa, mtu anayekutafuta kwa msimu. Just imagine unakuwa kwenye mahusiano na mtu akutafuti miezi miwili mitatu, na siku akija kukutafuta ana shida yake binafsi. Mtu kama huyu hakupendi, ikibidi achana naye kabisa. Kwa hiyo kama upo kwenye mahusiano na mtu anayekutafuta kwa msimu, maybe yani huwezi kujua ndani ya miezi hiyo miwili mitatu alikuwa na mambo gani huko, yani labda alikuwa na nani, anakuja kukutafuta wewe siku akiwa na shida tu. Mtu kama huyo achana naye kabisa, ikibidi muangalie kwa jicho la tatu, yani mchunguze sana, hakupendi. Kitu kingine kabisa, mtu anayechepuka mpaka unajua. Hili ni jambo la pili na ni kubwa pia. Upo na mtu kwenye mahusiano anachepuka mpaka anakuonyeshea kwamba anachepuka. Ujue mtu akikupenda hata kama akichepuka huwezi kujua kama kachepuka. Sasa wewe unakuwa na mahusiano na mtu anachepuka mpaka kinafikia kipindi wewe mwenyewe unajua kwamba mpenzi wako ana cheat. Ukiwa na mtu wa design hii usije kutegemea kwamba atakuja kubadilika kwenye ndoa. Akija kufika kwenye ndoa itakuja kuwa ni mbaya zaidi kuliko ilivyo kwenye mahusiano. Yaani kitu anachokutendea wewe kwenye mahusiano yako, yani siku akija kufunga na wewe ndoa, yani atafanya mara kumi yake. Kitu kingine kabisa, mtu anayekupiga bila sababu. Upo kwenye mahusiano na mtu anakufanya wewe kama ngoma, anakupiga wewe kama mjinga, yani anakufanya wewe kama toi, kama mtoto mdogo. Just imagine ukifika naye kwenye ndoa. Mtu kama huyo ukifika naye kwenye ndoa atakupiga akuue. Kwa hiyo yani kama upo kwenye mahusiano na mtu hajakutolea hata mali, hata kama akakutolea mali, ana haki ya kukupiga. Yani kukupiga mtu, unakuwa na mahusiano na mtu anakupiga wewe, kwanza huyo hakupendi. Mtu anayekupenda hawezi kukaa kwa kukufanyia hivyo. Kitu kingine kabisa, mtu anayeongelea habari za ex wake. Upo na mahusiano na mtu yeye kutwa kucha anaongelea stori za ex wake, alikuwa hivi, alikuwa hivi, alikuwa hivi. Huyo mtu bado hajakupenda vizuri, yani hakupendi in short. Maana yani past yake bado anaishi naye mpaka leo. Kwa hiyo ni upo kwenye mahusiano kama hayo, muangalie huyo mtu kwa jicho la tatu, ikibidi achana naye kabisa, hakupendi. Sifa nyingine ya tano, mtu ambaye ukikataa kusex naye anakasirika na anaweza asikutafute mwezi mzima. Ukiwa na mtu wa design hiyo kwenye mahusiano, maybe kakuita ghetto, ukakataa kusex naye, anaanza kukununia sijui nini. Kwanza kabisa tunapaswa kujua kwamba hakuna shukrani baada ya sex. Ukitaka kujua mwanaume anakupenda ni pale akishamaliza kukuvua nguo na kukuona kila kitu ulivyo, pale thamani yako ndo inapoanzia. Anaweza asikuheshimu kabisa kama hakupendi. Kwani ukiona mtu umekataa kusex naye anaanza kuona yani kwamba wewe ni mtu gani, sijui yani anakuchukia sijui nini, yani anakufanyia vitu vya ajabu, ujue huyu mtu hakupendi na usikubali kusex naye guys. Kufanya mapenzi au kuingiliana kimwili, it doesn't mean kwamba mtu unampenda sana. Yani amnaga kitu kama hicho. Kwa hiyo kama upo kwenye mahusiano na mtu yani ukikataa kusex naye anaanza kukununia kwamba oh, hunipendi, ndo kauli za wanaume karibia wote. Kwa hiyo achana kabisa na mtu wa design kama hiyo. Ikibidi muangalie kwa jicho la tatu. Kitu kingine kabisa kikubwa na cha zaidi, ukiwa na mahusiano na mtu ambaye hana hofu ya Mungu, yani huyu hana hofu ya Mungu kabisa, huyo mtu pia hakufai kwa matumizi. Anaweza kukufanyia kitu chochote kibaya kwa sababu hana hofu ya Mungu. Mtu yote mwenye hofu ya Mungu yani hawezi kukucheat, hawezi kukulazimisha kufanya kitu ambacho wewe hutaki kukifanya. Kwa hiyo kama upo kwenye mahusiano na mtu ambaye hana hofu ya Mungu, hii pointi nilitakiwa kuiweka ndo kuwa pointi ya kwanza. Ningeweka ya kwanza ingemeza pointi zote. Kwa hiyo nimeifanya kama conclusion kwa sababu ni pointi moja kubwa sana, hofu ya Mungu. Mtu mwenye hofu ya Mungu hawezi kukufanyia wewe vitu vya ajabu, hawezi kukutesa kihisia, hawezi kukuchiti, hawezi kukutumikisha wala kukutumia, hawezi kukupiga. Kwa hiyo above all ni mtu mwenye hofu ya Mungu. All in all, ukiwa kwenye mahusiano na mtu kumbukeni kupima, mambo ni mengi, magonjwa ni mengi. Nawapenda sana guys, have a nice day.